So taasisi yoyote ya siri ina mafunzo ya aina mbili: mafunzo ya ndani na mafunzo kwa ajili ya umma. So mafunzo ya ndani wanayaita esoteric, yani ya kificho au siri. Ya umma au ya watu wote wanaita esoteric, in which wao Freemason wanatuita sisi ambao ni umma kama mbumbumbu, wapumbavu na maneno mbalimbali ya kudhalilisha. So kutokana na Morals and Dogma ambayo ni kama Biblia ya Freemason, hiyo kazi ya esoteric maanake ya kificho inafanywa na Knight Templars, na exoteric kwa maana ya umma inafanywa na Kanisa Katoliki. So kulingana na hiki kitabu unachoona kwenye screen hapo, Freemason wanaongozwa na Jesuit au jamii ya watu wa Yesu. Hilo neno lisikuogopeshe, wanaendelea na mambo yao ya kisiri. So Jesuit ilianzishwa na Ignatius Loyola mwaka 1536 kama jeshi la kumlinda Pope na kusimamia misingi yote ya kanisa, na wanafanya shughuli mbalimbali kama wanatoa misaada, wanatibu wagonjwa na wafanya shughuli mbalimbali za kijamii zile. Okay, hiyo ni kwa umma, lakini esoterically kwa maana ya asili, lengo lao ni kushurutisha na kuhakikisha kila mtu, kila taasisi na kila nchi inatambua kwamba Papa au Pope ndio mwenye mamlaka na ndio mwenye sauti ya mwisho. Kama unavyoona kwenye skrini, hicho ni kiapo cha Jesuit. Kiapo ni kirefu, so pause kama utakuwa interested kusoma. So kwa sasa tunatambua kwamba Wakatoliki wanafanya kazi chafu za Freemason wakijificha kwenye kivuli cha Ukristo, hali ya kuwa wanamtumikia shetani. Tukisema kazi chafu hapa ni kama vile kutoa watu kafara, kusababisha umaskini, kuwaibia watu afya zao kwa maana ya magonjwa. You see? So now hapa nazungumzia viongozi au mfumo mzima wa Wakatoliki, sio watu wa chini ambao hawajui zaidi ya kuburuzwa. Vile vile tunaweza tukaconfirm kutoka kwenye chanzo kingine, kwa maana hii tunaitoa kwenye Biblia ya Shetani. Biblia ya Shetani inasema kwamba Knight Templars wanamwabudu Baphomet, ambao ni ile mungu mwenye mapembe, ambao ndio jina lingine la Shetani. So kwa watu wasiofahamu, Knight Templars ni degree ya juu kabisa ya Freemason kwa mtu ambaye amechukua route ya Yorkite, na au ni sawa na mtu mwenye degree 33 kwa Scottish Rite Freemasonry. You see? So kulingana na ushuhuda wa Jonas, viongozi wote kwa maana ya mapadri na masista wanajua wanachokifanya. So tokea hapa nitakuwa na kuelezea vyanzo mbalimbali vya esoteric teaching. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamtumikia shetani au niseme walikuwa ni Freemason au Jesuit, wametoka sasa, Bwana wetu Yesu Kristo amewaokoa, so wanatuelezea, wanatupa experience ya kwao. So nitaanza na Jonas ambao tumemaliza kumtaja hapo juu kwamba yeye anaelezea kwamba Wakatoliki au dini ya Katoliki sio dini ya Yesu au sio Wakristo, bali ni dini ya shetani iliyojificha kwenye Ukristo. Anasema hivyo kwa sababu aliunganishwa kwenye kuabudu shetani na muhubiri au fadha wa Wakatoliki. Vile vile anamzungumzia Mary au Maria, lile sanamu ambalo analiabudu Wakatoliki, kuwa ni dini, ni jini lililoko kuzimu, na hilo jini ndio likula kitengo cha Armstrong uko kuzimu. Vile vile James kabla ya kuondoka kwenda Roma alifungishwa ndoa na hilo jini na father au padri kutoka kwenye kijiji chao, na hilo sanamu lilikuwa mbele ya kanisa yao. So vile vile kutoka kwenye chanzo hicho hicho kwamba James anawataja Jesuit wawili ambao ni Father Leonardo pamoja na Theodora kutoka Roma, waliokuwa wanamfunza au wanamwandaa ili aje awe ajenti wa Shetani. Chanzo kingine ni Erika ambaye katika harakati za hapa duniani za kutafuta maisha alijikuta kwa mganga, ila utofauti ni kwamba mtaalamu wake au mganga wake alikuwa ni kardinali au mkuu wa Wakatoliki nchini kwake Uganda. Angalia hii clip, Papa akidanganya watu kwamba dini mbalimbali kama Hindu, Islam, wote tuna Wakristo, wote tunaabudu Mungu mmoja. Na vile vile anasema kwamba kuna njia mbalimbali, kwa mantiki hiyo kuna njia mbalimbali za kwenda mbinguni.
Un cammino per arrivare a Dio.
Because every religion is a way to arrive at God.
Sono, dirò una comparazione, sono come diverse lingue, diversi idiomi per arrivare lì.
Sort of a comparison, an example would be they're sort of like different languages in order to arrive at God.
Ma Dio è Dio per tutti.
But God is God for all.
E come Dio è Dio per tutti, noi siamo tutti figli di Dio.
And if God is God for all, then we're all sons and daughters of God.
Ma il mio Dio è più importante del tuo.
But my God is more important than your God.
È vero quello?
Is that true?
C'è un solo Dio lì. E noi sono idiomi, cammino, lingue per arrivare a Dio.
There's only one God, and each of us is a language, so to speak, in order to arrive at God.
Qualcuno Sikh, qualcuno musulmano, qualcuno hindi, qualcuno cristiano, ma sono diversi cammini.
Sikh, Muslim, Hindu, Christian. There are different paths.
Sign of the horns, a curse sign.